Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanasema kwamba mbona imekuwa ni ghafla sana, mbona imekuwa ni ghafla sana kitendo cha Diamond Platnumz kuweza kuhama kutoka Simba kwenda Yanga. Mimi nilianza kuziona hizi dalili toka mapema sana, toka kipindi kile ambapo Haji Manara akajitoa Simba. Nilianza kuona kabisa kwamba kuna dalili zote za Diamond Platnumz pia kuhama Simba kwenda Yanga, na tuliona pia kwenye show yake ya Mwanza Haji Manara aliweza kupanda na jezi ya Yanga na akajaribu kumvalisha Diamond Platnumz, lakini ndo hivyo alimwekea tu ile jezi kwenye mabega yake na nini, watu wakashangilia sana pale na nini. So akaanza kuonesha dalili za kwamba ila huyu mwamba itakuwa muda si mrefu anahama kutoka Simba, kwa sababu tunafahamu historia yake Diamond Platnumz mpaka kutunga wimbo wa Simba na kuwa mwana Simba ilitokea kwa Haji Manara, kwa sababu Haji Manara ndo alikuwa ni rafiki wa karibu na Diamond, so akamshawishi kuhamia Simba, kwa sababu hapo mwanzo inaonekana Diamond Platnumz alikuwa hana klabu ya hapa Tanzania. Kwa maana yake by the way si tu hapa Tanzania, nadhani hata nje, kwa sababu Haji Manara anasema kwamba huyu mwamba hajui kabisa swala zima la mpira, yeye kitu chake ambacho anakipenda ni muziki tu. Kwa hiyo sasa akamshawishi Haji Manara, akamshawishi Diamond Platnumz mpaka akaingia Simba, akatunga na wimbo wa Simba, japokuwa ilikuwa ni kibiashara pia, lakini ndo hivyo akatunga wimbo wa Simba, naipenda Simba mshabiki wa damu. Unaona bwana. Na kwenye ule wimbo Haji Manara ametajwa sana mule kwa sababu ndo rafiki wa karibu, lakini vile vile ametajwa sana Mo Dewji. Blabla alitaka atajwe, lakini Diamond Platnumz akakataa. Akakataa akasema kwa sababu ana ugomvi na Haji Manara, basi hatamtaja kwenye wimbo huo wa Simba. Unaona bwana. So baada ya Haji Manara kuwa amehama Simba, so kwa vile Diamond yeye Platnumz aliingizwa kwenye mpira na Haji Manara, manake naye akamfuata Haji Manara kule ambako alipo kwa sasa hivi. Zilianza chini kwa chini, lakini sasa hivi bwana, kwenye show ambayo ameipiga, nadhani hii ilikuwa ni huko nchini Kongo ambako alipiga show na kuwa ameimba huu wimbo. Tusikilize hapa.
Naipenda Yanga mshabiki wa damu. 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 Naipenda Yanga mshabiki wa damu.
So kama ambavyo tumesikiliza, umemwona hapo amebadilisha ile naipenda Simba mshabiki wa damu, sasa hivi anasema naipenda Yanga mshabiki wa damu. Unaona bwana.
Naipenda Yanga mshabiki wa damu. Naipenda Yanga mshabiki wa damu.
So hii hapa hivi ni kutokana na rafiki yake kipenzi Haji Manara kuwa Yanga, kwa na yeye bwana ameamua kuhamia Yanga. Unaona bwana, kwamba popote alipo Haji Manara basi na sisi wafuasi wake tupo. Huyu akaja akasema jamani, mbona ghafla sana. Mwingine akaja akasema safi sana Simba. And by the way, jana Yanga iliweza kuchukua ushindi wa 2-1, ilimchapa Simba. Kwa hiyo manake kuimba Diamond Platnumz ameonyesha ile kwamba yeye yuko Yanga baada ya ushindi pia. Kwa manake target yake ni nzuri sana. Right, kama wangelipigwa jana alafu akasikika anasema naipenda Yanga mshabiki wa damu, manake Simba angesema aende tu huko, watu wenyewe tumewafunga nini, lakini sasa hivi ndio hivyo. Mwingine akasema kwamba alipo Manara na sisi tupo no matter what. Mwingine akaja akasema akirudi je, anasema tunarudi naye. Wana Yanga bwana, kwamba popote alipo Haji Manara na sisi tupo. So akirudi na sisi tunarudi naye. And by the way, kuna watu ambao walihama kutoka Yanga kwenda Simba kwa sababu ya Haji Manara, si tu Diamond Platnumz, bali kuna wale mashabiki pia ambao walikuwa wanampenda kweli kweli kutoka moyoni Haji Manara. Nadhani pia waliweza kumove kutoka Simba kwenda Yanga kwa sababu ya Haji Manara. Kwa hiyo hicho kitu nakubaliana nacho kabisa kwamba kuna watu ambao wanamfuata Haji Manara popote alipo, unaona bwana, na wenyewe wanakuwepo. Mwingine akaja akasema asijawahi kuwaamini hawa wasanii kwenye mambo ya mpira tangu kwa Dulla Makabila.
Huyu akaja akasema kwamba si mpira tu, hata upande wa siasa wenyewe wanachoangalia ni hela tu. Unaona bwana, so watu wasanii hawa wanachojali wenyewe ni maslahi ya pesa. Kwa sababu kwamba hata ningelikuwa ni mimi wewe. Mwingine akaja akasema lini hiyo tena, kwa sababu kwamba Bigi kashasema mimi ni nani nipinge. Mwingine akaja akasema si ndo hapo sasa. Kwa sababu kwamba we sinzi when jamani. Kwa sababu kwamba alafu anataka mumuite Simba wakati ni manunu tu. Mwingine akaja akasema Yanga lazima. Mwingine akaja akasema tayari huko kimeumana. Kwa sababu kwamba hakuna shabiki hapo. Mwingine akaja akasema huyo alikuwa Yanga, huyo alikuwa Yanga, Bugatti akampeleka Simba. Kwa sasa hivi amerudi tena Yanga. Mwingine akaja akasema kwamba ametukimbia mbona ghafla sana jamani du. Mwingine akaja akasema soka na huyo wapi na wapi jamani. Mwingine akaja akasema mwamba ghafla sana jamani. Mwingine akaja akasema kwisha habari yenu nyie wana Simba. Kwa sababu kwamba sasa anacheza mbwa huyo au wewe naye vipi? Mwingine akaja akasema ndo kasirika hivyo jamani, paka mwenzako namuita mbwa wakati ni Simba. Mwingine akaja akasema hapa nazungumzia inspiration, just imagine having Simba kwenye Yanga, watu wengi wanamtazama. Mwingine akaja akasema hiyo ni damu rangi, kwamba hiyo damu rangi gani? Mwingine akaja akasema kwamba Yanga ya mchongo huyo. Mwingine akaja akasema kwamba huyu naye anaanza kuniboa sasa, shabiki mandazi tu huyo. Kwa sababu kwamba kaa bebi wake wa sasa hivi awe makini sana. Mtu kama huyu anasaliti mpaka chama bila taarifa. Anasema wewe ni nani usiachwe. Sasa kwamba Kahama na Manara wake, bora Simba amekuja Yanga. Mwingine akaja akasema Manara ana nguvu kuliko hisia zake. Mwingine akaja akasema kashafeli huyo, Yanga tangu lini ikawa damu. Kwa sababu kwamba rangi okay. Mwingine akaja akasema kwamba afu lile kapu akuchanga, anataka tu kufurahia makombe. Mwingine akaja akasema watu mnajua kugeza sauti jamani. Mwingine akaja akasema so kweli aliimba zote hapo. Mwingine akaja akasema kwamba wote Yanga mashabiki wa damu tena jamani. Mwingine akaja akasema kimeumana na kimeumana tena. Kwa sababu kwamba huyu anaenda na upepo. Simba alikuwa moto alipokuwa Simba alikuwa moto, kwamba Simba ilikuwa moto alikuwa Simba, sivyo yupo Yanga. Kwa sababu kwamba huyu msanii wewe anaimba kila mtu ashangae kumuona kavaa jezi. Kwamba huyu ni msanii anaimba kila mtu ashangae kumuona anavaa jezi au kuitangaza Yanga. Hiyo sio mchezo, ni hera. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.